Akiingia hapa bana, nyie watu mnasema huyo ndio tunataka. Sasa saa hii nasikia vile mnaongea, naona mambo si mbaya. Mambo si mbaya. Lakini lazima nitoe shukrani. Unajua watu wengi wamesahau Mlima Kenya hii kwa mara ya kwanza Baba Raila Amolo Odinga alizoa kura zaidi ya milioni 1. Na ndio maana mliona nikipigia Uhuru Kenyatta asante, kwa sababu alitusaidia. Mlitusukuma lakini alitusaidia. Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu, pesa nyingi ambayo tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli. Lakini sasa si saa hii kuna mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama, ingine ulikula peke yako na mabibi yako. Siku ile tutaanza audit ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni vizuri umeanzisha hiyo debate, kila mtu aseme ile kazi alifanya 2022. Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sitter. So mimi nataka nikamilie hapo. Niwaambie Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo anakula kuku yako, amuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? We ingilia hii pande, akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua. Anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu, kidogo kidogo fisi wapi? Chini. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM tunaamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna. Hakuna. Na kwa sababu watu wamekuwa wakisema ile vitu baba aliwaambia, hii mwaka hata mimi nataka kusema ile vitu baba aliniambia. Baba aliniambia Kasongo 2027 home. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante Senator Sifuna kwa kufichua yale ambayo baba alikwambia. Sasa wamebaki watu wawili tu warefu ndio mzungumziwe na His Excellency the Deputy President. Na kwa hivyo hakuna mengine, lakini wale watakaokuja hapa tafadhali muombe William Ruto asifunge Kiganjo Police College. Manake sasa anataka kufungua nyingine Baringo ili uchumi wa Nyeri pale ufilisike, watu wetu waumie, lakini hatutamkubalia. Ndatigia andũ erĩ na othe o ũrĩa ndonete rĩa mbere ndona tarĩ kĩndũ akinyĩte. Ndona Gakuya rĩa mbere ndeciragia nĩ kanyamũ akinyĩte, ngĩona akinyĩte thĩ. Ndona gavana rĩa mbere Kang'ata ndona tarĩ kanyamũ akinyĩte. Andũ acio no matigarĩte. Na gavana Kang'ata, ukija hapa ni vizuri ujue MCAs wote wa Murang'a ni watu wa Riggy G. They cannot impeach you hata William Ruto akiwapatia pesa ngapi. Kwa hivyo kama wewe ni one term, uanze kusema one term. William Ruto akipatia MCAs wa Murang'a pesa, wataitwa na Riggy G na waambiwe you cannot impeach Governor Kang'ata. Kwa hivyo tia ucoka gwitigira ugaga mundu ucio ni one term, gutire kundu ũngĩthiĩ. Asante sana, na kwa hayo yote nataka sasa niite Mheshimiwa Gakuya ndugu yetu ili atuitie gavana, kisha wapange vile watakavyoita Riggy G His Excellency. Karibu sana ndugu yangu.
Thank you very much, Senator wangu. Hata mimi sina mengi ya kusema kwa sababu ya muda. Nataka tu tutamatishe hii sherehe. Imekuwa sherehe ya kufana sana. Nataka kuwashukuru nyote ambaye mliwacha kazi zenu mkapata nafasi hii ya kuja tumsindikishe pamoja huyu mamangu mzazi hii, kwa sababu Mungu alimpenda zaidi Kuliko vile tulimpenda. Mimi tu nikiongeza weight ya Nairobi kidogo, vile Senator Sifuna amewaambia, Nairobi rada ni hiyo na itaendelea namna hiyo. Na ni mzuri tujue Nairobi is a cosmopolitan na ni dunia ya Kenya mzima. Na wakati tunaona sura ya Kenya Nairobi, tunajivunia kwa sababu Nairobi ni capital city. Na yangu ni kuhakikishia kwamba Sifuna mahali amekamata steering, sioni mtu wa kumwangusha. Na mimi najua ataleta ODM mahali inafaa. Kwa hivyo Kasongo akisikia kukata ODM nusu apate kipande aende nayo, lakini chama awasie Sifuna, Sifuna amalize basi, kwa sababu unafikiri ni nani anaweka, who is a custodian wa vitu vyote vile zinaitwa za stakabadhi za ODM ziko na SG na ndio mwenyewe yako hapa. Kwa hivyo mimi najivunia nikiwa na Sifuna ni dume na ni dume. Na kuna rafiki ingine yangu anaitwa Babu Owino na ni rafiki yangu, hata kama ako kwa kinyang'anyiro ya governor, tutaenda on a what we call healthy competition, na Nairobi itaamua, na Nairobi ikiamua itakuwa namna hiyo. Lakini ni mzuri niwaambie, ni mzuri ndugu zetu wale tunaita akina Sifuna na ile inaitwa Kenya moja yote wailete hapa upinzani tuweze kupeleka Kasongo kwa muoso moja. Ile kitu nitaomba madugu zangu, tusije tuka create third force. Third force itakuwa ni ujanja wa William Ruto kujificha na kutuchochea na kutukata nyuma. Kwa hivyo ningeomba, third force is not a solution. What is required is a unity and a unity of purpose, and I am sure leadership of Sifuna, I have a great confidence in it, and I am sure he is a perfect driver, and he will be able to drive this ODM bus to where it deserves, because it does not deserve to Sugoi. It depends, it serves somewhere else. So Sifuna na ndugu yangu, Babu rafiki yangu, sisi wote kama Nairobi lazima tutaongea lugha moja, na raundi hii tafadhali wacha Nairobi isimame mahali ilipo, kwa sababu Nairobi ni upinzani. Na Nairobi tukiungana na Sifuna na tuungana na timu yote ya kina Babu, tutapea upinzani milioni 1.5 ya kura, na raundi hii tutavunja rekodi ya Kiambu. Kiambu will be number 2, Nairobi will be number 1 this time round. Na kwa hivyo hiyo umoja itakuwa wa muhimu sana. Ile jambo nitasema leo, Nairobi tukiweza kuwinda munaisahau. Leo hatuna kawaziri hata kamoja, na ule.